Mara nyingi umekuwa ukimsikia Baba Levo akiwa anamuongelea msanii Harmonize, na mara zote kama amekuwa akimuuaua akimponda hivi, na saa nyingine amekuwa akitumia hadi mafumbo kumuonesha kwamba usishindane na Diamond, wewe bana usijishindanishe na Diamond, Diamond ni level nyingine na vitu vya namna hiyo. This time Baba Levo bana, kuna namna amemuongelea sio vibaya sana Harmonize, na hii ni wakati akizungumza na waandishi wa habari ambapo tulimuuliza kuhusiana na Harmonize na ile yeye Harmonize kusema kwamba angeperform show ya WCB, yani ile show ya Wasafi Festival ambayo inatarajiwa kufanyika kule Mtwara mwanzoni wa mwezi wa 9, yani tarehe 12 Agosti. Sasa sikia majibu ya Baba Levo na vile namna ambavyo anamuongelea Harmonize. Kumbe pamoja na kuongea yote washakutana bana uso kwa uso. Ilikuwaje? Heti Baba Levo.
Watu wanajua kama Baba Levo anaonaga Harmonize ni mtu mbaya sana. Harmonize sio mtu mbaya. Ni mshikaji ambaye hanaga shukrani. Na hicho ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida watu kukosa shukrani kwa watu waliokusaidia ukakosa shukrani. Hichi ni kitu cha kawaida tu. Ndio maana tunaambiwa bwana, tenda wema uende zako. Lakini sioni ubaya wote wa Harmonize, hajawahi kumpiga mtu. Wewe ushasikia Harmonize amempiga mtu mangumi, si vitu gani gani? Labda wanapigana huko, labda wanafichana siri. Lakini kwa huku kwetu mimi nakutanaga na Harmonize mara nyingi. Mbona hajanipiga?
Mnasalimiana?
Tunasalimiana na kila kitu. Au bana, sometimes anakuwa na mahela, anakuonesha mahela anayo. Ni mtu safi. Mimi sioni kama
Ushaokota?
kuna tatizo lolote.
Ushaokota kwa?
Lakini swala la Harmonize
Ushakuokota. Ushakuokota.
Ah, Baba Levo ushaokota
kwenda na nili.
Baba Levo ushakuokota.
hujaokota?
Mara nyingi nakutana na Harmonize, tunakuwa tunakutana yeye yuko na tajiri na mimi niko na huyo tajiri. Kwa sisi wote huwa tunaokota kwa huyo tajiri. Au sio bwana? Kwa sio yeye.
Umesema anakuaga na hela.
Hela anakuwaga nazo. Sasa anakuwaga na hela sasa kwenye buti na mimi niko na tajiri. Nikiokota kwa Harmonize tajiri atanipa nini? Kwa naokota kuna siku nitaokota kama akiwa bizilebulebu, si unaokota tu. Lakini swala la kusema Harmonize mwanzoni tulivyotangaza sisi tunaenda Mtwara, akasema mnadanganya, sitokuwepo. Lengo ni kwamba wananchi wasiende kwenye show. Show isijaze ili acheke.
Lakini hapo alisema kwamba nendeni.
Lakini kiuhalisia ameona baadaye show kama Wasafi Festival ina nguvu, ina magiant wote. Hakuna giant ambao hayupo mle. Watabakia wawili tu, labda Harmonize na Alikiba basi. Lakini magiant wote wapo Wasafi Festival mwaka huu. Umeelewa vizuri? So akajua tu show itajaza. Alivyoona show itajaza, akaanza kupiga chombeza kwamba nitarudi na mimi nitakuwepo, sio itapigwa kwa ngwalu. Kama kweli yuko tayari kuimba Wasafi Festival, sio Mtwara, tutampeleka Katavi. Katavi ipo Wasafi Festival.
Why? Kwa nini?
Ataenda au Songea, eh?
Kwa nini sasa Katavi wakati Mtwara ndo kwao?
Sio lazima kwamba atupangie kwamba hii list au kama ishapangwa, ishapangwa. Yeye kama anataka kweli yuko tayari kushirikiana na Wasafi Festival, ataenda sehemu nyingine Songea papo au Dar es Salaam ataimba.
Dau lake mtaliweza?
Nani?
Harmonize.
Tukilishindwa tunachukua msanii mwingine. Umeona bwana? Kwani wewe uonaje Chadema wanashindwa kuchukua wasanii wa bei kubwa, wanamchukua hata mtu kama Neo Mitego ambao ukimpa hata 700,000 anaenda na kiwasha. So this is a system. Kila mtu anachagua kile anachokitaka.